Nilikuwa radhi hata nijitoe, hata nijikate hata mguu tu.
Eh.
Niwe chiba, lakini poa na mamilioni yangu, mabilioni.
Sawa.
Bosi. Aweza mimi nilikuwa hata kama ni mkono poa. Mimi lakini mimi kwa roho yangu nilivyokuwa nimeshafikia, mimi hata kama ni ndugu, usi mtoto wa shangazi, si mtoto wa sister.
Eh. Mm. Eh. Wa mbalimbali.
Sister si wa mbalimbali wale. Nilikuwa nafyatua.
Eh.
Mimi nilikuwa nafyatua tu niongoa nipate zangu nini? Nipate zangu dusko.
Kipindi kile.
Kipindi kile sasa.
Roho ile ishabadilika.
Roho ishabadilika, yani nimekuwa mnyama mzee.
Okay.
Unajua mnyama, unajua kufikia hatua kwenda hadi kwa mganga kuchukua bana, kufikia hatua kusema bana nikatoe sasa mimi mwenyewe nikatoe ndagu.
Eh.
Haijalishi yani nitoe nani wala nani. Au sio bana, nilikuwa nishafikia hatua hiyo. Lakini sasa ndio nikafikia mwamba kama nitangiza mwanangu Mkinga. Kufika kweli mwisho wa siku tulikaa pale miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu hakuna moja wala mbili.
Eh.
Sasa mwamba yule Mkinga ameshatengeneza fresh, ilikuwa inatakiwa ndo sasa ani crash mimi ili ni Sunday ili apate kuwa hewani. Sasa mwisho mimi mwenyewe nilichofanya bana, Mungu bana ni mkubwa pia, na vile vile mie Mungu aliponisaidia na mpaka leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana inabidi nifanye ibada sana, kwa sababu nili nani yani niliona kitu kiliniongoza tu kikanambia, kwa sababu niliondoka pale saa 11 alfajiri.
Atoboe yeye. Sawa sawa. Alfajiri.
Alfajiri 11, kama ni hivyo hivyo tu, kama nenda zangu kuna nini, nenda zangu kuoga ni kwa sababu hiyo njia unapitia huko huko kisimani.
Eh.
Maana nenda. Yule jamaa ambaye ni mlinzi pale nilimkuta mshikaji kama amesinzia hivi.
Eh.
Si unajua tena wale walinzi wenyewe ni walinzi wanakuwa kama mazombi hivi.
Eh.
Mlinzi lenyewe inamaanisha ni liko utupu, afu ni bonge la mtu. Yaani black kinyama, yani alielewa, ni maana sura yenyewe inatisha.
Eh.
Yaani ni msukule si mtunge. Sasa mwisho wa siku nikakuta kama limesizi hivi, nikasema yes. Yaani nanyata hapo mzee.
Eh.
Yaani nanyata, ni mnyato ni kama wa paka unavyomsikiaga paka ananyata. Nikanyata, nikanyata, nikanyata. Kanyata. Nikampita nyuma yake kabisa, nyuma mgongo, na ndo njia nitakiwa umpite nyuma mgongo huo. Yaani umpite nyuma mgongo ile pa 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 pa, nikanyata. Sasa katika kuruka kutoka kuruka, yani hatua kuruka paka kuruka kile kisima ni mbali sana. Lazima ukanyage yale maji, yale maji kuwakanyaga tena ni marefu kidogo, yani kama yanafikia kwenye ugoko, kwa hiyo lazima aliye kwa kwa. Sasa nikafanyaje? Nilikuwa nimevaa buti hizi Timberland.
Eh. Ndio.
Na yenyewe ikawa imeshachoka sana, imekata ringi, yani nikaona kiso hicho, nikapita nao kwenye maji mule ta ta ta, yani kwa kunyata vibaya mpaka nikatoka upande wa pili huyo, nikanyoka nikara zangu kona.
Mhm.
Na ninapoenda sasa sipajui, na ule mwamba ndo anaopajua.
Eh.
Kwa sababu ule mwamba anapajua kwa sababu yeye ndo amenipeleka, naye ndo anaopajua. Sasa mimi sipajui.
Ndio.
Kwa sababu nikabidi niende tu fresh moja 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 12 hiyo inanikuta njiani asubuhi hiyo. Moja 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 moja. Napoenda sipajui, naenda tu hivyo hivyo. Mwisho wa siku mara saa 1 nikafika sehemu kuna limti kubwa tu, nikakaa kwanza. Nimeshaacha umbali mkubwa na pale kwa yule bibi. Nikatulia. Nikaa nawaza sasa hapa naenda wapi? Njia sizijui, ile mwamba ndo anajua mpaka tumefika hapa, nafanyaje? Nikasema lakini nikamwomba sana Mwenyezi Mungu, nikatembea moja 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 moja. Mwisho wa siku mara nikatoka zangu hadi huko twa, nikashangaa nimefika tena naona kama kitu kama barabara hivi. Mbona hii si ni barabara? Unajua barabara inatengenezwa kwa miguu ya watu.
Eh.
Nikaona lakini mbona kama ni barabara hii?
Mm.
Amna hii, ngoja niifuate hii. Nikafuata hiyo barabara hapo nikaa saa 1:30, saa 1:30 ya asubuhi.
Ndio. Mm.
Naenda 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 mara saa 2. Sikutani na kitu cha aina yoyote, binadamu, basikeli, bodaboda wala nani.
Hamna kitu.
Namna kitu, naenda naenda naenda. Na kama tulivyokuja ndo ilikuwa hivyo hivyo. Naenda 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 naenda. Mwisho wa siku.
Mm.
Mara kweli nikafika sehemu tena nikakaa nikatulia, kuna mawe mawe hivi, nikakaa kuna jiwe nikatulia.
Mm.
Nikaangaza kama kwa mbali hivi, nikaona kama kabati kanang'ang'aa. Sema kweli ile sio nyumba ile.
Ndio.
Nikaangaza na huku sioni kitu.
Mm.
Kiangaza huku tena sioni kitu. Miti na ndege ndege tu ndo zinalia. Da. Nikaona so issue.
Yep.
Nikanyoka zangu moja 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 moja. Hadi mwisho wa siku nikafika karibu na kile kinyumba ninachokiona kibati kinang'aa kwa mbali.
Mm.
Da bana, mimi nikaona kweli kwa pembeni huku. Nikaona kama kuna mtu anapita amebeba ndoo, alikuwa ni mama.
Ndio.
Nikaona huyu ndo akumkimbilia huyu. Hapa ndo ataniokoa. Kimbilia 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 kweli kumkimbilia kumkuta yule mama kweli nimuelewa, nikamsalimia fresh, mama shikamoo, marhaba, hujambo eh. Nikamwambia, akaanza yeye mwenyewe akaniwa unaenda wapi? Nikamwambia yani mama mimi nimepotea, nilikuja tu na ndugu yangu mmoja tulikuwa tumeenda kwa mganga. Labda nimueleweshe tu ukweli kilichokuwa tumeenda kwa mganga huku na huku na mganga, mimi mwenyewe nimejikuta ndo anataka wanitoe mimi, kabidi mwisho wa siku mimi nikimbie nitoroke tu, mamangu nisaidie njia tu, mimi nikishapata njia kuona hata sehemu ambapo nitapata na gari nirudi mjini.
Sawa.
Mjini kwenu ni wapi? Nikamwambia mimi kwetu nimetokea mjini huko mitaa nani Geita. Naambia haya, ngoja nikuonyeshe twende. Tukaenda hadi kwake yule mama, kufika tukakuta kuna watoto. Akawatuma watoto bana, sasa nyie mpelekeni huyu hadi sehemu ya gari ambazo zinasafiri safiri, muache tu hapo stendi, alafu nyie mrudi. Kweli bana, kenda na madogo. Sipajui hata hilo bushi linaitwaje. Yaani mpaka kufika mwisho wa siku, kweli bana, nikaona kweli gari pale nilipokutana kwa baba, asante wale madogo. Nilikuwa msema sana, nilikuwa na 10,000 tu zile za 200,000 ambazo nilikuwa nimeweka stoko. Nikabidi ni change tena nikawapa buku 3. Kama mtampa mama atapata hata na sukari na nini fresh. Asubuhi saa 4 hiyo nikaa saa 5.
Asubuhi saa 4.
Naelekea saa 5.
Okay.
Kama basi safi. Baada wale watoto kuwapa hii hapo nani? Kuwapa ile 3,000 wakawa wameondoka.
Ah, wale watoto ambao walikusindikiza pale.
Wale watoto walionisindikiza kwa yule mama yule pale niliyomuomba pale kanielekeza sasa mpaka kufika kwake.
Okay.
Nikaa sasa ndo hivyo nikaa nimepanda kibasi. Sasa kwenda kupanda kile kibasi poa nikapanda. Sasa katika kupanda nimepanda kweli, nimekaa kwenye siti na watu mmemkuta ni wengi wamo.
Kwenye gari.
Hapo hiyo ni ngoma saa 4 hiyo.
Okay.
Saa 4 asubuhi hiyo.
Sawa.
Basi poa, tukaendelea na safari tunaenda
Mm. Mm.
kufika mbele kama yani umbali kama ni hatua kama kadhaa tu hivi, kama hatua 10 na kitu. Nastuka naona tena yule konda tena anaopiga sile.
Mm.
Namuona tena mbona kama huyu konda ndo yule pale nilipopita niliyomkimbia yule mlinzi pale kwa yule bibi. Au subana. Hii kwa yule bibi ambaye alikuwa anataka anitengenezee ndagu.
Eh.
Huyu konda ndo anaonekana tena kama ndo yule yule tena mlinzi ndo mkimbia pale. Kuangalia tena vizuri hivi naona tena wale watu walioko mule watu wa utupu, hawajavaa nguo, nasikia maarufu ya ajabu ajabu. Na yani sielewi ni watu gani tena. Kumbe kuangalia tena mbele naona dereva nakuta ni yule yule bibi ambao nilomkimbia tena kule, bibi ambao nilikuwa nataka nifanyie dawa.
Eh.
Nikachoka na kuchoka, nikasema sasa nimerudi kule kule kumbe sasa. Mwisho wa siku kweli kuelekea mlango gari imepiga kona kona 2 3 4 5, mara nashangaa nimerudi tena, niko gari tumeshuka, tunashukia pale pale kwa bibi nilipokimbia.
Eh. Umerudi kwa bibi.
Na sasa nirudi tena kwa bibi nilipokimbia.
Aha.
Sasa nikaona da kweli wachai huwezi kuwakimbia.
Eh.
Basi nikasema sawa bana, kurudi pale tukatupwa tu pale ovyo ovyo. Sasa ndio nini inamaanisha sasa mazombi, tukaanza kukutana na majoka ya ajabu, mamtu wa ajabu, unakuta huyu ana maana hana mkono, huyu ana maana hana jicho, yani madude ya ajabu ajabu, mara unashangaa mkono unacheza wenyewe, mara mtu mwingine hana macho, fuvu tu linarukaruka. Nikaona jamani, sasa leo hapa ndio nimekobali, ndio mwisho. Watu wengine tena waonekana, yani unamaanisha watu wote mule ni watu ajabu ajabu, watu wa kawaida hawapo.
Imeisha. Eh.
Na maana wa kawaida anajiona ni mimi mwenyewe tu, wengine wote ni watu ajabu ajabu.
Ah, lakini wengine wote kipindi hiko jamaa yuko wapi?
Jamaa simuoni tena, tushapoteana, maana hatujuani tena. Maana simjui, yeye anijui, na maana sijamuona tena katika ile movement yote.
Ah. Okay.
Ikabidi sasa hapa nikaona huu ni mwano. Namaanisha na mimi nataka nigeuze tena kuwa zombie sasa, na mimi kama hawa jamaa sasa wali watu wa ajabu ajabu waeleweki, majini, sio majini, mashetani. Na maana tukakaa nao kweli hiyo mpaka kwa pamba tukajikuta sasa akupambazuki, hakuna mchana wala usiku.
Eh.
Na maana ni giza tu.
Eh.
Na zile sherehe ndo zinaendelea tu zao mtu wa ajabu. Yaani inamaanisha pale majini sio majini, mazombi sio mazombi, watoto wako utupu, sherehe ndo kurukaruka, kuangalia huku unakuta wanapika.
Aha.
Sasa watu wengine wanakuta anakimbia ana nyama ya mkono wa mtu. Mtu anakula mkono wa mtu.
Eh.
Tena mkono mara nyingi sana vimkono vya watoto wadogo wadogo ndio unakuta mtu anakula kabisa ni hivi.
Eh.
Wewe unakuta wamerundikana hivi, yani una maana umeweka kwenye sufuria, ukiangalia unakuta mkono wa mtu.
Mm.
Kichwa cha mtoto, yani maana mtu anakula kama supu. Hadi haya macho kabisa ya watu yapo amechemshwa, watu wanakula.
Oh, wanakula macho.
Wanakula kabisa watu. Na maana mtu anakula mtu, wanakula watu yani inamaanisha.
Okay.
Ndio chakula chao sasa hicho. Nikaona sasa hii ya leo tena ndo kali. Ile kumbe ilikuwa ni mfano mara ya kwanza.
Eh.
Nikaona sasa hapa basi sio issue.
Mhm.
Nikabidi sasa niseme yule bibi ye yuko standard tu vile vile, na maana yeye bibi amebadilika, naye yuko utupu, haelewi. Na maana tena bibi tena kusema mimi kupigania story sasa nitamwanzaje kumuita? Mimi nimejibanza tu kwa pembeni kwenye kona, sichangamki wala sirukiwiki, sijazoea kwa sababu ya mazingira.
Eh, sawa.
Nikasema sasa hapa nitafanyaje? Na maana mimi nikaa tu nimejibana nasikilizia sikilizia.
Aha.
Sasa kuna daraja limoja likaja likanishika likanirusha huko.
Mm.
Yaani lilishika kwa mkono mmoja tu, bonge la mtu, liko utupu, ni jamaa hilo.
Nilikubwa.
Alafu kuongea kilugha chao sikielewa naongea lugha gani.
Mm.
Akanirusha huko jamaa. Sijui nini nini, wanaongeongea mambo yao siyaelewi. Nikaruka huko na mimi, nikaanza kulia nini. Sasa watu wote kulia, ile sauti yangu wananishangaa, mbona wanalia wakati wenyewe wale hawalii wanashangilia, ni sherehe na lugha wanazoongea sizielewi.
Okay.
Nikaona sasa hii kweli hapa hii jamani ni shida. Hii ya leo nikalia kweli pale, natia huruma, nani atanisaidia sio kuongea Kiswahili hawaelewi.
Mm.
Nikakaa bana, nilikaa kama ni wiki tatu.
Hawajui Kiswahili. Wiki tatu.
Wiki tatu hizo. Yaani sherehe za hivyo hivyo kila siku, watu ajabu ajabu naona.
Sasa wewe ulikuwa unakula nini?
Mimi nakwambia amini usiamini, mimi nilikuwa naambulia kunywa maji tu. Maji ndio alikuwa ni ya kawaida ya kisimani.
Okay.
Kwa sababu wale pale walikuwa na maji, walikuwa wanasambaziwa maji pale. Yaani kuna wahudumu kwa kusambazia maji, ila zile nyama za watu mimi sikula kabisa, sikugusa.
Okay.
Yaani sikugusa kabisa. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kula maji, kunywa maji.
Eh.
Yaani mimi maji yangu, maji ndio yalionisaidia sana maji.
Ah, maji.
Maji tu. Yaani nilikunywa maji, maji sana maji. Sasa sasa ujue na maji yanasaidia, napiga company sana kwa sababu huwezi ukasema eti unaweza ukafa kwa nani kutokula kabisa na kuingiza chakula.
Mm. Eh.
Na kwa sababu mimi mwenyewe nilijiongeza, nakumbuka mwanzoni katika ile kilasketi changu wakati tunaondoka kule kabisa mara ya kwanza na mshikaji, kwa kuna blade mule.
Mm.
Blade tunajua mkate.
Yeah, mkate.
Niliweka mule ndani.
Eh.
Nilinunua na ile juisi kama la buku mbili ile nikaa nimewekaga mule ndani. Sasa ile stock ile sikutumiaga kabisa kile chakula. Ilikuwa kuna ile sketi yangu tu mule mule.
Ah, sawa.
Kwa sababu nilikuwa na kile sketi changu tu ninacho nimekibambia na maanisha.
Eh.
Kile nilikuwa nacho tu mpaka mishe zote na nini nacho tu kile sketi changu.
Sawa sawa.
Nikaona hili sasa hapa ndo itakayonisaidia hii kitu. Na nitakiwa nile hadharani.
Ah, sawa.
Mimi nilikuwa nikijipindua tu na nini naona kama vio nini nimejipindua kwa pembeni nakitoa nagonga nini silesi vyangu vinne vitano.
Eh. Eh, eh.
Nagonga na maji yao hayo najipindua na kunywa na cheki soda changu nasikilizia na kuna sketi na kula wa mbuzi.
Aha.
Mimi ni wambuzi tu nasikilizia, ni kama vile tuna mimi mwenyewe vile mimi na stress yangu nawaza mimi akili yangu moja nitaondokaje hapa?
Sawa.
Ili niendelee niende na maisha yangu tofauti na hapa, na mimi nikawa nimesha give up, nimekufa tu sana mimi. Taishi maisha haya ya jamaa. Moyoni kwangu naongea na moyo wangu.
Eh.
Hii nilikuwa nasomba sana nasikilizia sikilizia. Sasa baada ya wiki tatu hizo bana da nikasema sasa yule bibi ndio nimfuate hivyo hivyo tu na yeye alivyo kizombi zombi tu nimsikilizie, ni naongea na moyo wangu.
Sawa sawa.
Tafanyaje? Watu wanavyoishi yani kulala ni ovyo ovyo, na maana unakuta amelala hapo, huyo amelala huko, ni sherehe. Kwanza unakuta mwingine amelala anapigwa buti, amka, yani wenyewe yani ni sherehe, yani wenyewe daily ni sherehe. Yani mbele ni kama yani camp hivi tuseme, yani kambini sio. Mzee acha bana.
Eh.
Hilo problem ambalo nishakutana nalo katika life yangu.
Eh. Eh.
Bana huku na huku. Sasa nikasema bana ngoja nimchonge. Nikamchonga kweli bibi kwa roho moja.
Mm.
Kama bibi sasa vipi mimi unifanyie? Nikamwambia kama kamavu kuna tetemeka, bana unifanyia tara mambo na mimi basi niondoke.
Ndio.
Yule mwenzangu ameshaondoka. Ameshaondoka. Wewe tulia, tulia. Kweli mwisho wa siku nikakaa tena kama wiki. Ndio bibi akaja akaniita, njoo. Akaniita kwenye kichumba hicho cha majani nikaingia. Ndio kuingia mule nikaisha kwenye ngozi pale ndo kunipa maelekezo, kunipa maelekezo, akanambia sasa na kuonya usije kaletwa na mtu mwingine tena huku.
Mm.
Umepaona palivyo na kusaidia nenda.
Mm.
Kweli alivyoniambia na kusaidia nenda, akanipaka usoni hivi na nini kusuma na dawa zake usoni mpaka nyingine mikononi na kanipaka na miguuni na kichwani, akaniambia nenda, toka toka toka. Nikaenda kweli kwenda kufika pale kwa ile jamaa, nikakuta lilinzi kataka kunirudisha, akasimama akalifanyia tu hivyo, akanyosha mkono ule bibi, nikanyoka zangu. Kanyoka nikanyoka Aling'ang'ania nirudishe tena.
Ah, kwa mlinzi alikuwa anataka kung'ang'ania. Yule yule mwana nywele nywele.
Yule yule mlinzi ambaye nilimkuta kwenye gari konda tena.
Eh.
Nataka nirudishe tena. Bibi akamwambia nikanyoka. Kweli kunyoka, bibi alivyonipaka na ile nani usoni.
Eh.
Nikanyoka bana moja kwa moja na njia nikaiona kweli, nikaona kufika kweli, nikakutana hadi na gari kweli, nikapanda gari nikarudi zangu pori.
Kwa kumbe sasa ulikuwa huo ni mji wa kichawi yani. Mzee anamiliki kambi za kichawi.
Ulikuwa ni anamiliki ni kambi la kichawi, vitu vya ajabu ajabu. Yani pale ni furuma uchawi na kaza na pale kwanza, kwa sababu kutoa ile ndagu jamaa alivyokuwa ameniambia yule mshikaji wangu Mkinga, yeye ndo alikuwa anataka kanitoe mimi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ile zimbo yeye analijua.
Ah, hilo zimbo. Zimbo unamaanisha
Hilo zimbo yani inamaanisha ni sehemu ambayo wanaishi mazombi.
sehemu yani.
Ah, sawa.
Yaani mashetani shetani.
Ah, sawa.
Ni sehemu ya mauchawi uchawi.
Sawa.
Ndio naambia zimbo hilo.
Kwa huyo mzee huyo, kwa huyo bibi huyo.
Kwa hiyo bibi, kumbe mshikaji alikuwa anapajua naye, kumbe alishaendaga na mshikaji wake naye naona ndo akakwanguliwa ile nyota yake.
Sawa. Ah, sawa.
Ndio maana alivyoja akaambia wewe nyota wewe tafuta mtu mwingine aje nini namna gani uhamishiwe yako. Ndo akawa amemwona ni mimi.
Ah, sawa. Sawa.
Sasa uzuri Mungu akanisaidia.
Sawa.
Kweli ndo nikatoka nini fresh safi. Ndo nikaingia zangu pori, nikapikwa kibasi kweli nikarudi pori. Kwa stoko yangu ninao tu mfukoni kwa tumia, nilikuwa nimeshatumia buku 3 na nauli 7,000.
Ile pesa.
Kwa hiyo
Na katika vurugu zote hizo au mambo yote ambayo yalikuwepo katika hilo eneo la huyo bibi, hawajawahi kukuchukulia pesa.
sawa sawa. Hamna, wale hawajui pesa wala hawajui nini.
Eh.
Wale bana watu wa ajabu, watu maajabu ajabu. Sasa una mtu mwingine unakuta ana mikono yote miwili. Huyu mtu mwingine unakuta miguu yote hamna, ni watu ni yani, lakini anatembea. Sasa hapo ndo utashangaa.
Eh.
Mtu vitu vinashuka kama kimondo, ushakuona kimondo kinashuka chini puu.
Eh. Eh.
Sasa mtu anadondoka na amka anaanza kucheza. Yuko tupu hadi vitoto vidogo ninavyokuambia vidogo. Maajabu ndo kutana, sio mchezo.
Eh.
Mtu ana macho yote fuvu, lakini fuvu linacheza linafurahi na lenyewe. Yani vitu vya ajabu ajabu, majoka ndio kupita. Yani joka ni kupita ni kama vile unavyoona sisimizi sisi kwetu.
Eh.
Majoka yanapishana makubwa, bonge la joka.
Eh.
Yote yanapishana yanacheza, yote wanafurahi yani. Vitu kama hivyo ndugu yangu.
Kwa ni kawaida ni kwao.
Yani ni kawaida wenyewe kwao hivyo.
Sasa kwa sasa hivi hapo ukikaa ukifikiria ukiwaza yale mazingira yote ambayo ulikuwa unayaona pale, kwa mfano hizo movement zote za sikio, kiuhalisia kabisa fuvu haliwezi kutembea.
Yes. Fuvu haliwezi kutembea.
Haliwezi kutembea sababu ni kitu kisicho hai.
Haliwezi.
Umeelewa eh? Sasa zile movement na yale mazingira yote yale yaliyokuwa yanafanyika pale vilikuwa ni nini? Ni ule mama anamiliki wachawi au ni miongoni mwao au alikuwa anakufanyia tu mambo ya vitisho ili yani kukukomoa tu au ni nini? Yani sasa hivi ukiwaza unahisi ile ilikuwa ni nini?
Yaani kwa saizi mimi nilivyowaza yule mama na kwa raia, kwa sababu mimi hata kuna raia wengine nijaribu kwa kuchukua maelezo wa baadhi wa hicho kijiji, anakuambia yule bibi ile ni uhalisia wa maisha yake, ndivyo anavyoishi na hao watu.
Eh. Mm. Ah. Sawa.
Yaani ndio maisha yake bibi anavyoishi na hao watu. Na ndio nasema ni kama vile wanavyosema, kwa mfano kama hapa Mwanza labda wanasema gambush.
Eh.
Yaani ndivyo anavyoishi yeye.
Ah, sawa.
Ndio maisha yake, wale watu ndo anaishi nao mafuvu, anaishi na watu kama vipi. Yaani sema ni miujiza yake anayoishi nayo yule bibi.
Ah. Sawa. Baada ya kuona njia.
Baada ya kuona njia ndo kama hivyo, nikaenda zangu nikachukua kibasi, karudi zangu pori.
Sawa.
Katika pori sasa ndo nikaenda katika kuwasa sasa tena, nikabidi nirudi tena katika uchimbaji huu mdogo mdogo.
Sawa.
Kurudi zangu katika uchimbaji mdogo mdogo huo sasa mzee.
Mm.
Ndio nikaanza sasa kukutana na maajabu ya kila rangi, kwa sababu katika kwanza uchimbaji, maana nilipoenda kwenye kijiji kingine tena katika kuchimba chimba kuna hilo zimbo tena lingine, hapo ilikuwa ni noma, kwa sababu kulikuwa kuna miti miti mamiti makubwa makubwa, hapo pembeni ndo kuna mashimo mashimo.
Mm. Eh.
Sasa basi kumbe ile night na penyewe kuna maajabu mabaya.
Eh.
Halafu unakuta sasa kuna wale watu kumbe wanaokuja wale ni kwa sababu ya lile shimo na zile dhahabu.
Eh.
Kuna majoka wakutana nao hilo jini refu sana ambayo na maana ukiliangalia alifiki hadi mwisho.
Eh.
Da, kuna sasa mambo ya ajabu haya. Sasa ikabidi bana kweli kesho yake fresh nikaingia shimoni kwanza kukomaa. Katika kukomaa kule chini sasa kuna bonge la joka, na hilo joka yani lenyewe hilo joka kuna ndagu, ndio watu wanatoa ndagu hizi za kawaida, za ndagu za wengine unakuta ndo kama hivyo, lakini ile ndagu yake yule mzee ilikuwa ni ya kumeza watu.
Eh.
Joka likameza mara mtu mule mule ndani, wakati tunaendelea watu, ina maana watu tunaendelea na kazi huku joka likameza jamaa afu likapotea mule mule chini, likapotea lile joka umomo chini, bonge la joka fu linang'aa mng'aro wa dhahabu.
Kwa ni mule mule chini yani. Eh. Eh.
Yaani jamani, tulikuwa jirani yangu tu ile jamaa kamezwa na lile joka afu joka likapotea.
Eh.
Sasa mimi nikitaka kustuka jamaa akanibonyeza akanambia tulia tuendelee na kazi. Kwa tunaendelea na kazi ya kuchimba tu, chimba tu, chimba tu. Sasa mimi nilipata hofu sana.
Okay.
Sasa huyu jamaa mwenyewe amemezwa na ile joka yuko jirani na mimi. Sasa labda aiza inamaanisha ninarudi tena mara pili, itanurudia mimi.
Eh.
Nikapata hofu sana.
Aha.
Nikasema hamna. Nilivyomaliza hilo kesho yake bado sijafanikiwa, nikatoka nikapanda juu. Nilipopanda juu, nikasema mwanangu mimi chini tena sirudi.
Eh.
Nikambonyeza mshikaji wangu mmoja tena nikamwambia mwamba, mimi uweze kunielekeza sehemu gani kuna mganga niende nikajigange kabisa nikae standard.
Eh.
Maana kuna mshikaji wangu tulikuwa naye kule chini amemezwa na ile joka la mule ndani.
Eh.
Jamaa kanambia hiyo ndio ndagu ya huyo mzee.
Aha.
Sasa ndagu yake ni majoka aga anameza watu mule.
Ndio.
Na ndazao dhahabu inaonekana, yani mzigo unatoka kutosha. Eti nikasema hamna. Ndio jamaa akanielekeza, nenda kuna bibi mmoja bana kikongwe huwa ni mbaya sana, nenda kijiji fulani hapo cha tatu. Ikabidi ndo nikaa nimeenda.
Akakuelekeza vizuri.
Akanielekeza vizuri jamaa, nikaenda moja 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 kufika kwa huyo bibi. Bibi shikamoo, marahaba nini, kamuelewesha matatizo yangu. Ndio muelewesha matatizo yangu.
Kwa bibi ulimueleza matatizo gani? Yaani umeenda pale kufanya nini?
Nilimueleza matatizo yangu ya kupata pesa nyingi.
Eh.
Sio hela ndogo, hela nyingi. Yaani namaanisha mamilioni, achana na kamilioni wala laki.
Sawa. Eh.
Mamilioni. Akanambia bibi.
Mm.
Bibi akanambia, wewe kijana wangu, hela utapata sio mamilioni, utapata mabilioni.
Eh.
Mimi naweza kukuonyesha dawa ambayo utapata mabilioni na utakuwa tajiri mkubwa.
Aha.
Na unaamini unaweza ukafanya kitu ninachokuambia, amini usiamini, utakuwa bonge la bilioni. Sasa masharti yangu ni haya hapa.
Eh. Okay.
Bibi akanambia bana, sharti la kwanza inabidi akaniweka ndani pale, akanambia unabidi uende porini, utakutana na binti mmoja mzuri, ufanye naye mapenzi.
Mm. Okay. Mm.
Ukishafanya naye mapenzi huyo binti, urudi.
Mm.
Ukisharudi ndo nitakufanyia tena maelekezo mengine, ufanye nini, ukupe dawa ya kwenda kupata hizo pesa.
Eh. Sawa.
Sasa basi, kesho yake akanambia niondoke usiku.
Usiku.
Usiku ambao unakuwa ni usiku wa manane, kwa saa 8 usiku.
Sawa.
Nimelala pale pale kwake bibi.
Mm.
Nikaondoka usiku wa manane. Hakunisindikiza, aliniambia tu wewe nenda moja kwa moja na hii barabara, ingia kwenye hilo pori humo msituni humo.
Wewe ni mwenyeji au mgeni?
Na sio mwenyeji, aliniambia tu wewe nenda.
Eh.
Nimetoka naye hatua kama 3 4 5. Akanambia nyoka moja kwa moja nenda kwenye huo msitu.
Sasa wewe haukukataa kwa sababu eh.
Sasa na katika utafutaji nilikuwa na hofu, lakini sasa mbona ni mimi mwenyewe naamua kuna giza na usiku wa manane kwenye hilo pori. Akanambia nenda. Nakwambia nenda, usiwe na hofu. Nenda moja kwa moja na roho moja. So unataka wewe kupata hela nyingi na utajiri, nenda mwanangu.
Mhm.
Nenda, nenda mjukuu wangu. Nikasema kweli ngoja niende. Nataka nikatumia roho ya ujasiri nikaondoka moja kwa moja.
Eh.
Nikanyooka. Ananiambia usiangalie nyuma, wewe nyooka, utakutana naye mbele huyo binti na utafanya tendo la ndoa ndio urudi tena kwangu.
Okay.
Kweli nikaenda naenda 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 naenda. Nikafika mbele nakutana na bibi mmoja chini ya mti.
Mm. Mm.
Amelala pale kwa chini ya mti, ameoza upande wote huu kuanzia hapa kwenye kiuno tumboni hapa kushuka chini.
Eh.
Ameoza na anatoa yani funza wale wadudu wanatoka, yani anatoa na harufu na upande wote huu wa ubavu wote ameoza.
Ah, yuko hai amekufa?
Yani mimi namuona kabisa anaangalia hivi lakini ameoza mwili mzima.
Okay.
Na macho anaona, anapepesa kabisa hivi macho.
Aha.
Nikapita. Kasema sasa nikanyooka tena kwa mbele, nikampita bibi, nikaenda mbele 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 mbele. Nakutana tena na huyo huyo bibi tena, ndo kutana naye huku hapo hapo tena kuna mti mwingine tena nikakutana naye yule yule.
Yule yule.
Ameoza hivyo hivyo na wadudu anatoka harufu mbaya, harufu nzito. Kasema sasa hapa tena ni nini? Nikasema labda atakuwa yuko mbele huyo binti.
Eh.
Haya, nikanyoka mbele kwa mbele, naenda naenda naenda, sijakutana tena na huyo binti, nakutana tena na huyo huyo bibi.
Yule yule.
Huyo huyo ameoza kabisa na harufu mbaya. Yaani maana kama ule msitu umejaa harufu ya huyo bibi aliyooza.
Okay. Eh.
Sasa bibi ameniambia binti, mbona binti simuoni?
Aha.
Nikasema hebu nigeuke nimrudie huyu bibi.
Eh.
Wakati nageuka nakuja moja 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 moja. Kwanza nikashangaa wadudu wanatoka kama kwa juu.
Eh.
Yaani juu kwa miti wadudu wanadondoka, wadudu funza hao.
Eh.
Wanadondokea hadi chini wanadondoka. Sasa nikabidi nitenge kwa pembeni. Nini tena tunaangalia wadudu wanadondoka.
Eh.
Kuangalia natembea sasa nikabidi tena ni kama nakimbia sasa, nikapata hofu ikabidi nikimbie.
Eh.
Katika kukimbia kufika mbele hivi tena kuangalia juu naona kuna bibi mmoja ameruka, amechanua hivi na nini miguu.
Eh. Yuko juu ya mti au juu ya nini?
Yuko juu hewani kabisa, hewani kwa hewani. Sasa nikamwangalia mbona huyu yuko hewani amechanua, huyu ni bibi kabisa.
Eh.
Ndio yule nimemwona hapa chini alikuwa ameoza anatoa funza madudu. Kuangalia juu. Nikasema hamna sasa hapa. Ikabidi nikimbie nipate hofu sasa nikimbie. Kimbia nikarudi kwa yule bibi.
Ah, eh.
Ikabidi kurudi kwa yule bibi mganga, namuuliza bibi, mbona tena nimeona vitu tofauti tofauti na yule msichana sijamuona.
Ndio.
Nimekutana tu na bibi mmoja ameoza sana, anatoa wadudu funza wengi, nimeenda mti wa kwanza, mti wa pili mpaka wa tatu, wote ni huyo. Na mara ya mwisho nimeona yuko juu hewani angani, afu na wadudu wananidondokea. Akanambia sasa, alikuwa ni huyo ndo ungefanya naye tendo la ndoa, alafu uje huku nikufanyie mambo uwe sawa mwanangu, upate hela mjukuu wangu. Ni yule yule ndo alikuwa yule binti. Umekosea sana, amekasirika yule bibi, yani amepaniki, ananipa yani, maana ananitukana, ananipa mashiti, yani ndio naona kwanza mimi ni fati ni tu mtu gani, yani sina roho nini, sina roho ile ya ujasiri wa kupata mali.
Okay.
Nikabidi na mimi ni mnyenyekevu, nimbembeleze bibi. Basi nakanambia haya basi, sasa nakupa mtihani wa mwisho, ukishindwa na huu unaondoka kabisa hapo, tenda sehemu nyingine kutafuta hiyo dawa. Kaambia haya bibi, nakusikiliza. Akaniambia sasa nenda moja kwa moja hadi kwenye hilo pori hilo hilo nililokuambia. Hilo ilikuwa ni saa 7 tena usiku.
Wow.
Akanambia nenda, tumesha perewa, nenda. Nenda tu wewe mwenyewe, mimi siku sikusindikizi kuonyesha, nenda mwenyewe tu. Katoka tena pale usiku akaniamsha kweli. Kuna dawa zake alinipaka miguuni, ndio ananipaka na usoni, akanambia nenda, nikaenda. Ta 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 moja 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 moja, nikamkuta tena yule yule bibi tena ameoza hivyo hivyo.
Yule yule wa mwanzo.
Sema sasa nifanyeje? Sasa hapa itakuwaje? Na aliniambia ni huyu huyu ndio nitakiwa nifanye naye mapenzi. Nikasema sawa bana, huu ni utafutaji. Bana kweli kabidi bana mimi kweli kuna. Yaani anaongea kumbe yule na maana. Sasa tena mwisho wa siku kumbe yule ni mtu wa kubadilika badilika, mtu wa maajabu. Tena mwisho wa siku hakuwa tena na kile kinyaa cha kutoa sifunza kunuka wala nini, kufanya ile mapenzi kama kawaida.
Ah. Kwa ni kama alibadilika.
Na maana alibadilika si kama jini, na maana kwa kuna ile hali tena ya kuoza kunini. Bana mwisho wa siku kweli nikaondoka, nimaliza, nikarudi kwa bibi.
Sawa.
Kaambia sawa, bibi akafurahi, akaenjoy, akaniambia sawa sawa, umefanikiwa. Sasa basi inatakiwa uende sehemu ukakae kwenye ile pori, kuna ule mti.
Siku hiyo hiyo.
Kesho yake, sio leo, kesho yake hiyo. Baada ya kesho yake hiyo ndo akanambia nenda kwenye pori moja, kwenye mti ufike ukae pale, kuna mtu atakuja atakuletea kitu, na hicho kitu atakachokuletea atakupa masharti yeye mwenyewe tena, yanatakiwa wakupe uniletee mimi.
Sawa.
Haraka sana inabidi ufanye hivyo. Ilikuwa yenyewe ilikuwa muda sio mrefu, ilikuwa kama ni saa 5 tu usiku.
Sawa.
Kabidi niondoke saa 5 usiku niende kweli kwa mti, ikafika nikakaa nikasubiria. Ila sasa kuna upepo mkali ulipita. Upepo mkali wa ajabu na vitu vya ajabu, yani kana nasikia nabadilika mabadiliko, yani mimi mwenyewe ninapepesuka, nataka kuangushwa, nasikia makelele ajabu ajabu, afu watu siwaoni, kelele za ajabu nazisikia, watu sioni kitu, sioni, upepo wa ajabu. Yani ibidi nipate hofu kidogo nikimbie, lakini da ikabidi nipate ujasiri wa kutulia tu. Mara kidogo namuona jamaa anakuja, amebebelea bonge la joka linang'aa kama dhahabu na lina meno makali, yani linanitisha, linatoa ulimi, yani sikushtuka, ni kama nikabidi nitulie tena.
Okay.
Haya, jamaa yule akaniongelesha, bana, nimetumwa na bibi nikuletee mzigo, amesema umpelekee.
Yeah.
Sasa nikakataa kama kukula, jamaa ananipa, naogopa hata ubebaje. Na mimi bebeje ile joka, nani linatikisa mkia, lina yani ai say lina mwembe kama linataka kunimeza, ai say. Nikasema sasa hapa inakuwaje?
Yeah.
Ikabidi bana, nikasema family life bana, kama nikufa basi acha nife, mimi mwenyewe ndo nimetaka kwenda kutafuta.
Yeah. Family life.
Bana, nikasema family life bana, nikachukua mzigo kweli nikabeba na mimi hivyo hapo ninacheza cheza mkononi, mara nini wekee nani usoni kama nataka kunitemea mate kaulimi nini, nikalibeba nini vizuri moja kwa moja moja kwa moja moja kwa moja hadi kwa bibi. Bibi akanambia ingia naye chumbani humo, akanambia ingia naye chumbani huyo mgeni wako. Kaingia naye chumbani mule mpaka usiku saa 5, saa 6, saa 7. Akanambia sasa, akaja akanifuata mule bibi akanambia huyu mgeni wako lala naye. Na ukishalala naye mpaka asubuhi ndio utakuja fanya maajabu. Sasa basi katika kulala na huyo mgeni, na natakiwa amelala kitandani, yani pale kuna nani, hamna cha kitanda, hamna cha godoro, chini kuna ngozi, amelala hapa na wewe umelala hapa pembeni. Kabidi nilale naye. Sasa kulala na joka, naambia maajabu yake.
Ehe.
Kwanza ile joka lilibadilika, akaja akawa ni binti mzuri tena. Nashangaa ananikumbatia nini, anaongea na sauti kama Mwarabu.
Demu nini nikaona sasa demu wa Kiarabu tena, wakati nilikuwa nimelala na joka ametokea wapi? Yaani mimi sasa naogopa kufanya naye hata sex na nini, huko uchi wa mnyama, mtoto wa Kiarabu mzuri anikumbatia. Mara tena anapotea. Anakuja mwingine tena. Yaani ikawa sasa ni mazingara muda ni mpaka usiku ile nyoka ikageuka kuwa binti mzuri wa Kiarabu.
Kwa anajibadilisha tu.
Anajibadilisha tu. Mara sasa nikaona binti wa Kiarabu mzee. Mimi mwenyewe miaka yote hiyo sijakutana na Mwarabu. Usinitanie. Ikabidi mzee na mimi yuko uchi mtupu, ananikumbatia, ananishikashika uchi wangu na nini, ananichumchum. Ikabidi mzee na mimi bwana mwanaume rijali, ikabidi sex naye. Ikabidi ni sex naye, sex naye, sex naye, mara kwa kumaliza mwisho wa siku kushtuka, amebadilika kuwa joka. Wangu umeng'ang'ania tena kwenye joka. Yeye kwanza kupiga kelele sasa. Piga kelele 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 kelele. Bibi naye amelala mbali kidogo na ile nani, mimi nipolala kule kule kile nani kichuma cha majani. Kelele kelele kaenda kutoka siwezi, bonge la joka limeng'ang'ania ng'ang'ania, afu na lenyewe ni zito lile joka. Mwisho wa siku bibi ndo kuja zile kelele purukushani.